Kwa hiyo unaambiwa kwamba mwanaume anahitaji zaidi kulala zaidi ya mwanamke.
Ndio.
Imani mwanamke anahitaji zaidi kulala kuliko mwanaume.
Kuliko mwanaume.
Na Arianna Huffington, huyu ni moja kati ya komenteta bora zaidi Marekani. Anakiri wazi kwamba wanawake kulala zaidi inatakiwa kuwa ni ajenda ya kijinsia tofauti na hii ya haki sawa. Kwani kukosa kwao kulala vizuri kunasababisha wao waweze kutokuwa makini ama kutomakinika zaidi katika majukumu yao,maamuzi yao wanayoyaamua karibia siku zote, lakini pia kuweka ubunifu kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, na hii inawafanya wao kuweza kutokuwa na kutambua pia hata fursa ambazo wanakuwa wanazipata katika mazingira ambayo wao wanakuwa wanayaishi. Kwa hiyo yeye amekiri wazi kwamba mwanamke kupewa kipaumbele ama kupigiwa chapuo zaidi kwamba alale kuliko mwanaume inatakiwa pia iwe ajenda ya kijinsia ulimwenguni. Lakini pia Profesa Jim Horne ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka kituo cha tafiti za usingizi chuo cha Loughborough, na mwandishi pia wa kitabu kinaitwa Sleepfaring ama Sleepfaring: A Journey Through the Science of Sleeping, anasema kwamba kazi kubwa ya kulala ni kuruhusu ubongo kujitengeneza upya. So kwa wastani wanawake wanahitaji dakika 20 zaidi kuliko wanaume katika kulala. Umeona? Kwa wewe Frank ukilala masaa 6 na dakika 20.
Ndio.
Ah, ndio maana wanamwacha atangulie kulala. Atangulie yeye, mimi ndo nafuata.
Limeanza kujitetea hapa.
Ndio maana dakika 20 zile za mnazosema wenyewe.
Limeanza kujitetea.
Umeona? Kwa Frank ukilala dakika 20, masaa 6 na dakika 20, mke wako anatakiwa alale masaa 6 na dakika 40.
Ah. Yaani
Yaani yeye anatakiwa alale zaidi ya kuanzia dakika 20 kuendelea.
Zaidi yako yani.
kwa hiyo team nini apige beki tatu au sio?
Anasema ukiwa umelala, sehemu ya ubongo ambayo inaitwa cortex, ambayo hii unajihusisha na mawazo pamoja na kumbukumbu, kudili pia na mambo za lugha na kadhalika, hujitoa kwenye hisia ama kazi yake na kwenda katika hali ya kujitengeneza upya.
Ndio.
Kwa maana hiyo, ule muda ambao wewe umelala, hii cortex yenyewe ndio huwa inaenda kujitengeneza upya, inaenda kurelax, kujipasha moto misuli upya kwa ajili ya kukumbana na changamoto za siku zijazo. Kwa maana hiyo, pale ndipo ambapo mwanamke anahitaji kulala zaidi ili hii cortex itakaporejea kufanya kazi zake irejee ikiwa na vitu vipya na ikiwa na nguvu zaidi. Na kiufupi inakadiriwa kwamba kadiri unavyotumia ubongo wako ndivyo unavyohitaji ama ndivyo ambavyo unavyohitaji kujiunda upya, na hivyo ndivyo ambavyo usingizi mwingi unavyohitajika. Yaani kadiri ambavyo wewe unafanya kazi ndivyo ambavyo ubongo wako unahitaji muda wa kujitengeneza upya ili upate nguvu mpya siku zijazo za wewe kuendelea kufanya kazi kwa ufasaha.
Ndio.
Sasa anakazia kwamba huyu Profesa Tim anakazia kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi sana, na tena unakuta mtu anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja.
Ndio.
Hiyo inakuwa yeye inamfanya atumie muda mwingi zaidi ya uwezo wa ubongo ambao ako nao kuliko mwanaume. Kutokana na hilo, usingizi kwa wanawake ni kitu bora zaidi kwao. Lakini pia wakati huo huo, mwanaume ambaye hufanya kazi inayohitaji maamuzi mengi, kufikiri sana kuliko mwanaume mwingine, naye pia anahitaji kulala zaidi ya kiwango kuliko yule mwanamke ambaye hafanyi kazi ambazo zinamzonga kichwani.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Lakini hii inatakiwa kuwa pia ni kidogo kuliko kwa yule mwanamke ambaye anafanya kazi hiyo hiyo au mwanamke ambaye hafanyi kazi hiyo ambayo anafanya mwanaume. Yaani bado hata kama unazongwa na majukumu mengi na wewe ni mwanaume, utahitaji ndiyo kulala zaidi kuliko yule mwanaume ambaye hazongwi na majukumu, lakini huhitaji kulala zaidi kuliko mwanamke ambaye anafanya shughuli zake za kawaida, kwa sababu bado uwezo wa wewe na yule unatofautiana katika masuala mazima ya ubongo.
Mm.
Na tafiti zinasema kuwa mama mzee mwenye umri wa miaka 75 analingana hali ya kimaisha ya ubongo na mwanaume mzee mwenye miaka 70, kwa sababu ubongo wake yeye unakuwa umetumika zaidi kuliko ubongo wa mwanaume.
Okay. Sema nakuelewa yani.
Kwa maana hiyo akilala vizuri ndio ubongo wake utakuwa uko sawa na huyu mwanaume mwenye miaka 70, akiutunza ubongo wake vizuri.
Ndio. Okay.
Ndio.
Mm.
Sijui umenielewa. Lakini asipolala huyu miaka 75 anakuwa amechoka zaidi kuliko huyu mwanaume wa miaka 70. Lakini pia hii imekuwa changamoto kwao kwenye kulala vizuri kutokana na Baadhi ya wanaume wengi kuwasumbua wanawake ikiwemo kwa kukoroma.
Ndio.
Lakini pia anasema mtu anahitaji kulala masaa 6 hadi 8 usiku bila bugudha yoyote ile. Yes.
Kwa hiyo wale ambao wanalala huku muziki linapiga pale,
wale wanajisumbua sana.
Tushazungumzia ile hapa.
Na Of course.
tulikuja na madhara yake.
Na unajua nimejifunza kitu kimoja.
Oh, yeah.
Unajua kuna dhana kubwa ambayo wamejiwekea watu kwamba bana mwanamke ndo wa kwanza kuamka na anatakiwa asilale muda mrefu kuliko mwanaume. Hiyo imejijenga, ipo hiyo. Yaani asilimia kubwa mitaani tumekuwa tukizungukwa na kauli hizo kwamba itakuwa
Wanapetipeti ndoa pale. Sio mtu umejizoelesha.
Haitakiwi
Wao yani kwamba mume wangu amke kutetita.
Ni nani aliyesema?
Wao.
Ni nani aliyesema?
Mtaa unazungumza.